Leo mechi yenu ya kwanza. Mechi yenu ya kwanza dhidi ya Fountain Gate mlipoteza. Hii ya sasa hivi mmeshinda. Sasa mna kitu gani cha kuambia Watanzania sasa kwenye ligi kuu hii ambayo leo mmeianza rasmi kwa kushinda mechi yenu ya kwanza? Karibu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kufanya ni tupate pointi 3 leo. Kwa upande mwingine niseme ligi sasa inaenda kuwa nzuri kutokana kwa mara hii naona ligi imeimarishwa zaidi, ligi inaendelea kuwa juu zaidi. Pia niseme nitoe pongezi kwa wachezaji wenzangu kwa siku ya leo kwa kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3. Matumaini yangu tumeenda kurekebisha yale makosa ya mchezo uliopita, hatimaye leo tumepata pointi 3.
Tuambie mabadiliko ya benchi la ufundi katika mchezo wa kwanza kocha alikuwa mwingine, leo benchi pia linaonekana kuwa na watu wengine tofauti. Hii ndio chachu ya leo kupata matokeo haya ambayo umeyapata?
Siwezi kusema hii ni chachu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Mechi iliyopita tulifanya mistake, tulitengeneza makosa, hatimaye tukaadhibiwa. Na hii mechi ya leo yale makosa tuliokuwa tumetengeneza leo tumeenda kuyarekebisha, ndio tumefanikiwa kupata hizi pointi 3. Siwezi kusema kwamba ni chachu ya benchi la ufundi au ni makosa tu tuliyotengeneza, wenzetu Fountain Gate wakatuadhibu, lakini leo hii yale makosa tumeyarekebisha, tumetoka na ushindi huu.
Utamkumbuka kocha aliyepita Edna Lema kwa chochote kile?
Edna Lema lazima nimkumbuke, kwanza ni kocha mzuri. Pia katika kuishi kwetu tumeishi vizuri na ni mara nyingi amenifundisha, sio hapa tu, ni kocha pia wa timu ya taifa, so nitamkumbuka kwa mengi. Ni hivyo.
Asante.
Asante.